Mwa leo ifo ni kwa niseme juu ya tabia zenye unapasha kuwa naanza badilisha kusudi pale kwenye huko kwa gisi nisha kuwa kwa hii miaka niko nayo, nasikia nisha kielewa ko vitu vya mtu anapasha badilisha juu akuwe successful. Hautabadilisha muengo moyo wache ingine engo, lakini inabidi ubadilishe muengo zote. Unaona, kwanza tabia ya kwanza unapasha badilisha, unasikia pale vile kwenye huko, acha kuambia watu plani zako. Unasikia, hii ni tabia ya kwanza. Wachi juu kabisa unajikutanaka iko hivi sasa, uko na bandugu yako, family yako, uko na ba siblings yako, uko na ba cousin cousine, bakaka dada, bakubwa wako na badadako na bakakako. Unasikia, kuwa najikaza sana, usikuwe na kama uko na plan na kuya mkichwa, acha kuwa nasema plani zako. Ile ni tabia kabisa, ile mimi naonaka kabisa ba mingi banaingia mu ile piège sana. Unasikia, ba mingi sana banaingia. Kama uko na plan ya kufanya kitu, unasikia, ujikaze sana, ujikaze sana, ujifunze gisi utapasea kwa action ile sasa. Par exemple uko na plan ya kwanza fanya content, ya kuwa content creation, unasikia, haiko kila mtu yote, hautaki unaambia babako si ndio vile na mimi naanza kuwa YouTuber, ndio kisi na mie naanza fanya YouTube, naanza fanya TikTok ama Facebook ama Instagram, wherever unataka, LinkedIn, unasikia. Ah, mzazi yako yeye mwenzi zao epoke hawa bibi alikuwa ya internet, unasikia, atasema ah, njoo nini ni bora ni kupitisha muda. Hata sasa ukiambia mamako wewe njoo sio njoo sisemi wewe unataka kuwa voyou nini na nini bile bile, acha batu wengine bile ni bya bale bastari, unasikia. Ama uambie dadako ama kakako, wewe utakutana naye kuna ile plan, unasikia. Sasa wewe sio unatafuta ifanye, atakuangalia kubuloko wako, anasema ah, mbona mtu kwa fanya kwenda wazi unatakatana na ingine kabisa, uko na tira attention. Sasa uko unasema plani zako kwa kitu nawe na kuyaka mwili ya reward, mtu anasema eh, bien kabisa, plan yako bien. Kwanza na mtu anasema plan yako bien, unasikia, kwanza na afurahia, kumbe hapana, hii ni reality mno watu nisema, unasikia. Sasa wewe unapata kale ka dopamine kale ka reward kale jo, na utaifanya tena kwa sababu ile plan huko na demand kwa persevere, demand consistency, ina demand kupasser action, unasikia, na kuwa na endurance eh. Sasa kama uko mtu wa vile vitatu wa consistency, perseverance, Bro, utatoka, Unasikia tuna, unaacha na mtu moliviambia yeye usidhani kama ana sawa sasa so si nikwambia kama hivi havitafanyikia, ukivishindwa atakwambia nikwambia kama vitafanyikia, na kama utavifanya vinapita vile, unasikia. Ndio kwa maana pale kwenye huko plani zako usianze sema kwa kila mtu. Uko na plani ya kwanza continue, usiseme, anza tu continue, bakianza kuona bope na usibambia hata bwana Jove nilisha nifaa video yangu, jikazo uiangalie yako, jikazo nisaidie kupartager kwa rafiki yako. Hapana, ana marafiki yako yasa wale ndio usiseme, bali mko mu competition nao, unasikia, kama autire attention, unasikia, kwa sababu mwa dunia ndio kusema kama hauko mu competition na kila mtu, ndio ni kweli, me ujue kile kitu yote kinataka mwingine mtu anakitaka, unasikia. Unataka kuwa célèbre, kila mtu anapenda kuwa célèbre. Mwenzako mwanaume naye anapenda kuwa célèbre. Unataka ukule vizuri, ulale vizuri, uishi mnyumba mzuri. Ule mwingine naye mweko naye pale karibu yako, na anataka vile vile. Na anataka akule vizuri na aishi mzuri, aishi mnyumba mzuri. Sasa kama utire attention vile vitu unataka fanya, ile ya kusema maplani zako ile utakuwa unaharibisha sana, unasikia? Ndio ukuwe najua ile, ukuwe najua usema sema uko competition kwa mtu uone competition mko sote vile moja iko sote vile ngine wewe ukinéglige zile opportunités, ile opportunité uko connection ni néglige, tatokea mtu atatokea pale vile anasha jibose asha jiprépare na toa ile opportunité na wewe unatoka kule na napata ile opportunité na avance maisha, unasikia? Ndio maana napenda nikwambie kile ile tabia ya kusema plani zako hayo, kila mtu anapasha ambia plani yako na plani yako. Kama unajua mtu iko serious, unajua ni mwenzako, ni colleague yako de service, unajua nyinyi naye hii ni plani ya kuwasaidia nyinyi, unapasha mwambia juu atakusaidia kunani kwa accomplir plan yako. Mais plan yako si tu sana kwanza, usiambie bandugu yako, kwa sababu unaowaambia habana ile uwezo wa kufanya kile kitu kinaweza fanya. Unasikia? Ile uko najua kwanza, habana ile uwezo, na swatu ukimwambia vile kama yeye kuwa na plan, ile plan yako ndio anaenda anaifanyia kazi. Naona kiangu naona bakia vile, unasikia? Njo ile na ile dopamine ndio akwambia oh, nani mwashabifanya Nani wakwenu maisha vifanya wewe ndio tena zafahamu kitu kiko sikia danse sasa kilivyo ndio vinakuwa vile. Unasikia? Ndio maana changer ile tabia, ile tabia ya kusema plani zako. Uko na plani yako avo kiesema ushapasia kwa action, useme wa niko kufanya kitu fulani nini. So uko na plan ya kufanya content, fanya content. Kisha bo peke wakie kuna bandugu yako ke uko content ndio kuone kama uko kuna scroll ku TikTok ya kuone uko na akuone na wewe. Hata ku scroll maisha kuona. Kama ni ku Facebook akuona, hata scroll acha kuona. Kama ni ku Instagram, kama ni ku LinkedIn, X, YouTube, wherever atakuwa ishajua pale vile mtakuwa ume made it. Na sasa takwambia siku gani ulianzaka hivi? Kwa mwingine matakia anakwambia sasa mimi kuko mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa naamini kama iko tayari kunisupport. Mimi sasa bora unaenda naongea vya kipumbafu. Bini vile njoo mimi nakamataka nikiona ma video yako nabipigaka hivi. Si pale vile nikaikwetu nikasema si wewe ndio naongea tu vya mubaya mubaya nini, nikasema ah, okay. Make mimi napana education isaidie kakangu, ndugu yangu, dadangu, msaidie gisi atajua amene akili yake. Unasikia? Maana mimi hii formation nishafanya ma livre yote zenisha soma vyote, maana ni ya manzie tu juu ya kufurahisha wewe. Unasikia? Nikielewa vile nikasema ah, kwa vingine vitu tena bisiwezi kuwa tena nafanya ase nianze kwambia plani byangu nawaza kitu directly nafanya action, sina haja ya kuya wewe nikufurahishe, wewe nikufere ufurahi unikuveke, hapana. Naenda utakia kama utaiona una scroll, kama utaiona una share, kama unaona una comment, wherever you are, ili na kuangalia. Unasikia? Unatakiwa na ule mtu na najua tutakutafuta kwa msaada, bwana nisaidie hata na pesa utapa, nisaidie hivi. Unasikia? Ndio maana nakupenda tu nikukumbushe plani zako, plani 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 haiko za kusema. Kwanza plani, Mungu sasa akupatie ile vision, akupatie ile plan. Bro, alijua jua nini? Juu Mungu ndio anapanaka idea yote na kia mwakili yako. Mungu ndio anakupatia yako. Unasikia? Kama uko na idea ya kwanza ganye pesa za mingi 10K months, 7K, 5K, bro, pale vile anza action, toka uanze action, uanze ganye lare yako kwenye huko kimya kimya, na uanze ganye pesa yako kwenye huko kimya kimya, na maisha inasonga mbele. Ni plani zako ukienda nazisema, hakuna kitu utakomplia. Kiambia watu wawili watu watatu, ya tushangala hakuna kitu ifanyika. Unajua nini? Jua ni Mungu alifanyaka kila mimea yote ave yote ikuwe yende nje, inaanzia mu udongo. Jua utanaka bakamata kama ni maragi, wanachimba udongo, banatile maragi mwele udongo, unasikia? Juu pale vile mule vile mu udongo ndio maragi kajicree na create huku nje, ndio batakia one shakuwa na maua maza tosha bishogolo unasikia, tosha kwa bishogolo ni juu ya ile, unasikia, ni juu ya ile kutosema, kutojua juu binadamu ndio inakuwa wanakuambia kila siku watu hawezi haribu vitu vya wajuu, ni watu wanaharibu vitu vya wanajua, unasikia? Ndio kisi inakuwa vile maanake kama hautire attention kila kitu tuko nafanya, hautire attention kwake, ile plani zako kuzisema ovyo ovyo, utakia kutana zile plani zako watakia ziutilize kwa sababu teko mtu walitoa ile plani yani ifanyia kazi kuona kosa soit ile plani yako banisabote, soit kwa wengine watakuwa kwa competition na wewe na huyu. Ndio maisha iko vile, tuko mu dunia na ndio realite iko vile. Kile kitu tunapenda fanya, huyu anza fanya, pass action. Ndio tabia kabisa, ukibadilisha ile tabia utaona na ingine tabia kwa mtu akupase action. Unajifunza kitu una apply, that is it. Unajifunza kitu una apply mengo yote, na maisha itaendelea kuwa bomba. Ndio ile. Mungu atubariki. Mimi Musa Akilimali Gregoire, kama unafika kwa ile chikazo, like, comment na ushare kupata zingine video zisiko size. Peace.